Young Africans wana furaha mara mbili. Ya, wana furaha mara mbili.
Wanafuraha mara mbili.
Furaha ya kwanza ni timu yao inafanya vizuri na ipo stable.
Sahihi.
Furaha ya pili ni upande wa pili kwa jirani huko kunateketea.
Mambo yana moshi ni mkali kweli kweli.
Yes, yeah. Kwa wangeweza kuwa na furaha wao, lakini furaha yao imezidi zaidi kwa sababu mtani nao anawapa furaha.
Hali ni ngumu,
Yeah. Kwa wanapata furaha kwao na wanapata furaha kwa mtani.
Yeah.
Tofauti na Simba. Simba yani kwake huzuni na upande wa pili akiangalia ni huzuni zaidi.
Huzuni mara mbili. Kwa huku both team to score.
Yeah, hiyo GG hiyo. Huku anapigwa anakula za kichwa, huku anakula za kichwa.
Huku anapigwa zaidi. Kwa hiyo huku wanafurahi mara mbili, huku wanahuzunika mara mbili.
Yes. Huku anahuzunika mara mbili.
Na ndo soka letu.
Ya, kwa sababu ukiangalia Simba na mashabiki wa Simba wanajiuliza, sisi hatujakaa sawa.
Yeah.
Tumesha drop, tuna almost 4 points.
Tumedondoka.
Kama tukilingana michezo tutakuwa ni point 4 nyuma ya Yanga.
Yeah. Yeah. Na hapo ni mpaka ushinde game.
Na hapo mpaka ushinde kipolo chako tutakuwa ni 4 points behind Young Africans.
Bora wako mbele. Yeah.
Kwa hiyo nakaa najiuliza, sisi hatuko stable, then mpinzani wetu yupo vile. Hadi tuje tukae sawa tutampata wapi yule?
Tutawapi?
Kwa hiyo hadi unakuta timu ije ikae sawa ijitengeneze 2026 27. Yaani mashabiki wa Simba akilala akiamka anaona
Tena.
tena amelala ameamka tena.
Yeah.
Ya. Kwa hiyo mimi naamini kuna kipindi Young Africans walikuwa na struggle struggle mwanzo wa msimu hapo, lakini sasa kilichokuwa kinawapa faraja pia ni kwamba mpinzani wao naye yuko ya naye, kwa sababu ukiangalia Simba Sports hadi anaingia makundi ya Champions League hajashinda mechi hata moja.
Yeah. Yeah. Alikuwa anadondoka dondoka. Hata moja.
Hajashinda mechi hata moja.
Oh.
Japo Young Africans walikuwa wanacheza, wanapoteza mechi, wanacheza, wana draw, wanashinda, lakini hawaenjoy.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa ukiangalia upande wa pili, sasa mbona sisi tunashinda lakini wenzetu vile vile wako pale pale.
Wanajua tu wako pale pale. Utamkuta tu.
Mbona sisi tunafungwa lakini wenzetu, kwa hiyo ndio hicho. Lakini kwa upande wa pili sasa Simba ina struggle, bado timu haijasettle, haichezi vizuri, hawapati matokeo mazuri.
Yeah.
Lakini upande wa pili sasa unakuta watu wamewaka. Kwa hiyo ndo kinachowaumiza sana.
Yeah, inawatesa sana.
Yaani ya kinawatesa sana mashabiki na wapenzi wa Simba Sports.
Yeah. Kwa sababu ukiangalia kama Yanga ambayo tulikuwa tunaona kama inasuasua imeenda, yani, lakini imeenda kwanza. Yanga ndio kwa mfano tunaenda kwenye klabu bingwa. Wao ndio wenye point 4. Washashinda mechi yao moja nyumbani. Wamepata sare yao moja ya ugenini. Wako hivi. Alafu Simba ambayo hata alama moja hawana ndio ile. Wewe.
Yani hapo inafikirisha mno. Yaani inafikirisha sana kwamba timu ambayo inaonyesha ina kitu inazidi kujijenga zaidi kuliko timu ambayo bado.
Inafikirisha. Yeah. Bado. Yeah.
Yeah, kwa hapo ndo kuna ule msemo wanasema mwenye nacho huongezewa.
Anaongeza absolute.
Yeah.
Yeah.
Ukiangalia Young Africans kikosi ilicho nacho na maingizo yao yaliyoingia, unaona kabisa ni inaenda kuleta ushindani mkubwa sana kwenye Champions League msimu huu.
Yeah. Yeah.
Amna msimu huu tunaweza tukamkuta hata nusu finali.
Nusu finali ya Simba anaenda Yanga.
Yeah, yani amna nusu finali huko Champions League tunaenda kumkuta.
Hey, kwa sababu
Kama kweli akiwa na mikakati mizuri na akicheza kwa mipango, kwa sababu Champions League knockout stage ni mipango tu ya.
yeah. Strategies. Mipango, mipango, mipango.
Unachezaje ni mbinu, unachezaje mechi zako mbili.
Sio performance.
Ya, unachezaje dakika zako 180 za home and away.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo unaweza kuwa hujacheza vizuri lakini umepata matokeo.
Matokeo, yeah.
Ya, ni kitu ambacho
Haram football.
nakiangalia kwenye knockout stages za CAF Champions League.
Yeah. Yeah, kwa sababu ukiangalia alivyocheza na FAR Rabat hapa nyumbani.
Ndio.
Ile ni quality ya robo finali FAR Rabat na nusu finali.
Kabisa. Yes.
Lakini amemfunga.
Yeah.
So wanaweza wakadeliver wakafika mbali kabisa. Yaani nusu finali mimi naona kabisa inawezekana. Kwa timu hii
Kwa timu hii na maingizo yaliyokuwepo, nusu finali tunaiona kabisa kwa sababu FAR Rabat, ukiangalia FAR Rabat ni kipimo kizuri kizuri mno.
Yeah. Sahihi.
Hata walivyoenda ugenini na JS Kabylie, regardless ya vurugu vurugu, mashabiki, heka heka nyingi za Waarabu, lakini wali maintain, walikuwa mchezoni, saikolojia yao ilikuwa mchezoni na wakafanikiwa kupata sare ya bila bila.
Yeah. Yeah. Heka heka nyingi kweli kweli uwanjani. Yeah. Yeah. Ndio. Sahihi.
Hawajaruhusu goli wakiwa ugenini.
Yeah.
Kwa hiyo ni jambo zuri pia. Kwa hiyo tunapoelekea tunaenda kuiona Young Africans ikifanya vizuri zaidi kwenye michuano ya Champions League. Hizi timu yani hizi timu ni watani wa jadi.
Yeah.
Ya, kwa hiyo ukiona mtu fulani anafurahi, ujue mwingine hapo anaumia. Ya, kwa hiyo Young Africans wana furaha mara mbili. Ya, wana furaha mara mbili.
Wanafuraha mara mbili.
Furaha ya kwanza ni timu yao inafanya vizuri na ipo stable.
Yeah. Sahihi.
Furaha ya pili ni upande wa pili kwa jirani huko kunateketea.
Mambo yana moshi ni mkali kweli kweli.
Yes, yeah.
Yeah.
Kwa wangeweza kuwa na furaha wao, lakini furaha yao imezidi zaidi kwa sababu mtani nao anawapa furaha.
Hali ni ngumu,
Yeah. Kwa hiyo wanapata furaha kwao na wanapata furaha Kwa mtani.
Yeah.
Tofauti na Simba. Simba yani kwake huzuni na upande wa pili akiangalia ni huzuni zaidi.
Huzuni mara mbili. Go huku both team to score.
Ya, hiyo GG hiyo. Huku anapigwa anakula za kichwa, huku anakula za kichwa.
Huku anapigwa zaidi. Kwa hiyo huku wanafurahi mara mbili, huku wanahuzunika mara mbili.
Yes. Huku anahuzunika mara mbili.
Na ndo soka letu.
Ya, kwa sababu ukiangalia Simba na mashabiki wa Simba wanajiuliza, sisi hatujakaa sawa.
Yeah.
Tumesha drop, tuna almost 4 points.
Tumedondoka.
Kama tukilingana michezo tutakuwa ni point 4 nyuma ya Yanga.
Yeah. Yeah. Na hapo ni mpaka ushinde game.
Na hapo mpaka ushinde kipolo chako tutakuwa ni 4 points behind Young Africans.
Kipolo wako mbele. Yeah.
Kwa hiyo nakaa najiuliza, sisi hatuko stable, then mpinzani wetu yupo vile, hadi tuje tukae sawa, tutampata wapi yule?
Tutawapi?
Kwa hiyo hadi unakuta timu ije ikae sawa ijitengeneze 2026 27.
Itafika misimu 10, unajua Haji Manara alisema misimu 10 itafika.
Ya, sasa hapa naanza kumuona Haji Manara, sijui ni mtabiri.
Itafika 10.
Yaani alisema mpaka Mama Samia atoke madarakani 2030 hiyo.
Hii hapa. Sasa kesho kutwa tu.
Msimu huu msimu wa tano huu. Yaani huu ushaisha.
Ya timu haibadiliki.
Yaani huu msimu umeshaisha.
Yeah.
Sidhani kama kutakuwa na mabadiliko makubwa ya kusema watai challenge Young Africans na watachukua ubingwa.
Yeah.
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu mno.
Not really.
Young Africans akishakaa pale juu kwa pointi moja, sahau kumkamata.
Oh. Atoki.
Na the way wanavyozidi kujiboresha, the way wanavyozidi yani inatia ugumu zaidi.
Yeah. They are so good at that. Yani wapo vizuri sana kuiboresha timu yao.
Yes. Bora ingekuwa wapo juu pale alafu wanateteleka teteleka.
Kama ilivyo Simba sasa.
Yeah, lakini wapo juu lakini wanazidi kuongeza quality.
Alafu wanazidi kuongeza quality. Yeah.
Ndio hapo unaona mipango ya viongozi wao. Yani kwamba of course tunafanya vizuri, tunatakiwa tufanye vizuri zaidi.
Yeah. Yeah.
Tukitoka kufanya vizuri zaidi, tunatakiwa tuje kufanya excellent. Kwa hiyo yani unaona kwamba
Hawabweteki.
walikuwa good, wakaja better, wanataka wawe best sasa.
Best.
Yeah, kwa hiyo ni yes, kwa hiyo ni kitu ambacho kabla ya kitu fulani hakijaisha wanakiongeza.
Na watakuwa best of the best. Absolutely.
Kabla ya kitu fulani hakija, kwa sababu ukiangalia kitu kikubwa kinachowaumiza Simba Sports, walikuwa hawajajiandaa na matokeo ya kushuka viwango au kuondoka kwa baadhi ya wachezaji wao bora wengi.
Ma. Yes.
Ukiangalia kikosi cha Young Africans cha sasa na kikosi cha ukiangalia kikosi cha Young Africans cha sasa na kikosi cha Young Africans cha misimu miwili mitatu nyuma,
Ndio. Naam.
wachezaji wengi ni wale wale.
Yeah.
Wengi ni wale wale. Yaani Djigui Diarra, toka Diarra amekuja, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Ibrahim Baka.
Baka mwenyewe.
Kwa hiyo unaona ni kina Kibwana Shomari, yeye wapo, kina Maxi msimu wake wa tatu, Pacome msimu wa pili unaelekea wa tatu.
Kome yule pale.
Kwa hiyo ni timu ambayo imejijenga vizuri. Kwa hiyo yale maingizo yanakuwa ni madogo madogo tu, tofauti na Simba Sports.
Yes. And very quick.
Simba, yes, na very quick wanaingia kwenye kikosi.
Yeah.
Ukiangalia Simba ni timu ambayo ukiangalia kikosi cha 2019 20 20 21, kile kikosi cha kina Luis Miquissone, Lali Bwalya, Bernard Morrison, Boko, Kagere, Mugalu, Clatous Chota Chama, Serge Pascal Wawa, Joash Onyango, Erasto Nyoni, Aishi Manula, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Shabalala.
Yeah. We, Medi Boko. Ah. We, kina. Kina Manula. Shabalala.
Ukiangalia kina Dilunga, yani ukiangalia ni mchezaji mmoja tu aliyebaki pale ambaye ni Shomari Salum Kapombe.
Imebaki. Kuna mshikaji kasema juzi Kapombe, Shabalala mwenzako alisikiliza ushauri sema kutaka kusikiliza ushauri mwingine wamemsanua.
Ndio. Kwa hiyo ni mchezaji mmoja tu aliyobaki pale.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo inamaanisha nini?
Yeah.
Kwamba walikuwa hapo kwenye kipindi cha misimu minne bora zaidi, lakini walivyokuwa bora wakasahau kujiandaa na mazingira kwamba what if hao wakiondoka itakuwaje?
Sahihi.
Kwa hiyo unakuta waliwashikilia wale wale hadi wakakamua utamu wao wote ukaisha bila kujiandaa na maisha bila ya wale wachezaji.
Yeah. Mpaka wameisha.
Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni nini? Kwamba tuna wachezaji bora, it's okay.
Yeah. Yeah.
Lakini umri wao unafika mwisho, viwango wao vinaenda kufika mwisho.
Yeah. Maingizo mapya yabaki.
Tuingize maingizo fulani mapya ambayo watakuwa na click na timu taratibu.
Yeah.
Wakija kuondoka wale, hao watakuwa tayari wamesha click.
Tayari kuna base nyingine. Yeah.
Yeah, kwa hiyo hiko ndio walichokosea. Kwa hiyo wanaondoka wale wote, wanaokuja kuingia wote wanakuwa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo wanashindwa kumatch ile wavelength. Kwa hiyo unakuta wapo chini, hawa wapo juu.
Sawa. Wale wako juu.
Yes. Lakini kwa upande wa Young Africans alikuwepo, waliingia kina yani Kibangala, kina Lomalisa, wakati wanaonekana wanaelekea mwishoni.
Chapu tu. Na hapo timu imechukua ubingwa ujue.
Chapo tu na timu imechukua ubingwa na kina Yannick amekuwa MVP, lakini akatoka mtu fulani akaingia mtu fulani.
Hey. Yes.
Umeona ametoka Joyce Mutamba ameingia Shadrack Boka.
Lomalisa.
Yaani wakati wanaelekea kuisha kwenye piki yao, pale pale kuna maingizo mapya kabla hawajashuka, pale pale kuna maingizo mapya yanaingizwa na yanaonyesha namna gani yanakuja kuiboost na kuinyanyua timu.
Ndio. Kabla hawajashuka. Sahihi. Kweli.
Ya, kwa upande wa Shomari Kapombe
Anateseka baba Esther. Juzi kainama kichwa anataka kulia.
Kwanza ni mchezaji mwandamizi zaidi ndani ya kikosi cha Simba.
Yeah. Great passion.
Yeah, ni mchezaji ambaye anacheza kwa moyo mkubwa sana.
Yeah.
Ni mchezaji ambaye ametumikia Simba kwa muda mrefu kwa vipindi tofauti.
Yeah.
Ni mchezaji ambaye ni very experienced player.
Yeah.
Kinachotokea kwa sasa kwa mchezaji kama Shomari Kapombe,
Yeah.
yale maumivu anayoyapitia,
Yeah.
sitashangaa kama na yeye akituacha.
Kiamua.
Yeah. Yeah, na mimi atapata baraka zangu zote.
Astahili yale maumivu.
Yaani kwamba brother, umeitumikia nembo hii kwa hali, kwa nguvu, kwa passion kubwa sana.
Kwa amani kabisa. Yes.
You deserve better than this.
Umeona yote baba. Sahihi, sahihi kabisa.
Yaani ukimwangalia sasa hivi Mohamed Hussein Zimbwe Young Africans, unaweza ukaambiwa na miaka 16, huwezi ukakataa.
Baba.
Yaani amekuwa bwa mdogo.
Ana miaka 16.
Yaani kaa Serengeti boy kabisa.
Ana enjoy boli mwanangu.
Ana enjoy, yani furaha ipo.
Furahi.
Yaani timu inacheza, unaona kabisa kwamba nikiingia pale nikicheza, yes.
Furahi inarudi usoni.
Sasa kinachotokea kwa Shomari, itafika kipindi sasa kwamba yani hatumdai kwamba Shomari, nenda brother, nenda ka enjoy maisha.
I say. Ka enjoy mwanangu. Hey.
Yeah, yani kwa umri aliofikia Shomari, kwa sio kuteseka.
Yeah. Sio kuteseka.
Yani kwamba yule ilibidi awe mwenda Shomari njoo chukua lamba dakika zako 10 hizi.
Anateseka ndugu yangu. Chukua. Hey.
Ya, yao.
Eh, sawa.
Yao cheza cheza Shomari, kula dakika zako 5 au Shomari utacheza mechi hizi hivi.
Tumeona sasa.
Lakini leo hii Simba Sports, Shomari atacheza dakika ya kwanza hadi ya 90, atacheza Mapinduzi, Shomari atacheza Champions League, atacheza shirikisho, Shomari atacheza kila mechi.
Dakika 90. Eh. Kila kitu Shomari anacheza. Hadi Mapinduzi hadi nini. Ah, unamuonea mshikaji.
Sasa hiyo ya kwa umri aliofikia, kwa energy aliyoitumia, yani hatakiwi kupitia mateso hayo.
Hatakiwi kupitia mateso. Na Captain Band wamempa inamtesa.
Unaona mwenzake anapata nuru kule,
Umeona? Amerudisha umri nyuma.
amerudisha zaidi ya miaka 20 nyuma. Ya, sasa hivi ni bwa mdogo kabisa. Mohamed Hussein Zimbwe Junior ni under 17 kabisa sasa hivi.
Kijana mdogo anakaribia kufikia ukubwa sasa acheze senior team.
Kijana mdogo mbichi. Damu inachemka. Lakini sasa hivi ana uwezo mkubwa wa kupumzika.
Na ana uwezo wa kupumzika. Sio kauka mkufanya.
Lakini Shomari sidhani kama hata anaweza kupumzika pale.
Hawezi, unapumzikaje?
Unampumzisha Shomari, unamweka nani?
Inakuwaje pale?
Inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo itafika kipindi hata sisi mashabiki tutasema, brother, nenda, nenda.
Unasema inatosha ndugu yangu, inatosha, inatosha.
Yaani ustahili kupata hiki unachokipata sasa hivi.
Yeah, stahili.
Ya, umeipambania Simba kwa kiwango kikubwa. Ustahili kuteseka hivi.
Yeah, amepitia yani vipindi vyote vizuri, amepitia vipindi.
Changamoto nyingi vizuri amepata.
Alafu Shomari ni wa kuinama chini kulia kwa kwenye game.
Hapana, yani tunamkosea sana.
Tena game ya ligi Mtibwa Sugar.
Yani tunamkosea sana heshima.
Namkosea heshima.
Ya, yani tunamkosea sana heshima Shomari Salum Kapombe.
Ana deserve better.
Yani yeah, he deserves better. Yani kinachotokea sasa hivi, yani ikitokea labda imetokea ofa fulani, hata sana sana itakuwa ni upande wa pili.
Yeah.
Aende tu akapumzike.
Akiwa kama ana moyo huo aende.
Akale mafao yake. Aende akale mafao yake.